JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na leo tumekuja kukupasha kitu kizuri sana ambapo tumeweza kukutana na msanii wa nyimbo za Injili. Ni kongwe kabisa kati ya wale ambao wameanza kuimba nyimbo za Injili kwenye mazingira yetu. Lakini kabla tujaendelea kabisa, niweze kukuomba kitu kimoja cha upendo sana. Utakuwa umetisha kama utaanza na kusubscribe, like na kushare, alafu unaweka comment kwenye channel YouTube yetu. Lakini tunaenda kukupasha jambo jema kabisa, na tutaenda kuongelea leo. Tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Nyange, ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ameanza kitambo sana kuanza kuimba nyimbo za Injili, na bado leo tunaendelea kusikiliza nyimbo zake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Habari za siku nyingi nyingi?
Ni nzuri kabisa, Mungu ni mwema.
Kweli.
Yes.
Unajua watu wengi tulikuwa tunamtafuta jamaa, lakini leo tumempata kwenye kamera za JPS Online TV na amekuja kuweza kutambulisha nyimbo zake, lakini pia tuweze kupata maneno mawili matatu kulingana na namna ambavyo walianza huduma zake, namna ambavyo anaendelea na huduma zake. Kaa hapo mbele ya screen yako kwenye simu yako hiyo iPhone au unatumia Samsung, na kuna wale wengine wanatumia smart flat. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kabisa, usiwahi kuondoka kwa sababu ana mambo mazuri sana. Mtumishi wa Mungu, naomba ujitambulishe watu waweze kukufahamu na kuweza kukupata. Karibu.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena, amena.
Kwa majina yangu naitwa Michael Obed Nyange.
Michael Obed Nyange.
Yes. Yeah.
Yeah, na ni mtumishi wa Mungu, nadhani mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Unaendeleaje na huduma mpaka sasa?
Ya, Mungu ni mwema.
Kweli.
Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri.
Huduma zinaendelea.
Yes, yes,
Sababu tumekuwa muda mrefu sana tukikutafuta kwa sababu nyimbo zako zinasikilika.
Ndio.
Lakini tulikuwa hatujakupata. Unaweza ukatupa story labda uimbaji wako umeuanza wakati gani na ulikuwa na umri gani, na je, ni karama au ni kipaji?
Yes, ndio. Nimeanza kuimba nikiwa mdogo kabisa.
Kweli.
Ya, nimeanza nikiwa mdogo. Nakumbuka kipindi hicho baba yangu mzazi kabisa ndo alikuwa mwalimu wangu wa kwanza wa kwaya.
Baba mzazi.
Yes.
Ndo alianza kukusupport.
Yes, Dr. Baongo.
Dr. Baongo, ya sawa.
Yes. Albamu hii labda niseme nimeitoa 2006.
2006. Si wengine hapo tulikuwa bado tuko primary.
Bado wengine wadogo sana.
Na tunaisikia, yani kila leo tukiwa tunaisikia tunaiona kama mpya.
Yeah.
Au kuna nguvu gani ilitumika hapo kati?
Kwa kweli niseme mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi.
Ndio.
Yeah.
Sawa kabisa.
Nafikiri kilikuwa kipindi sahihi
kabisa
tulichofanya kazi na tulikuwa na mafuta fulani ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu.
Yes. Yeah.
Na labda kipindi hicho wakati unaimba nyimbo hizi, kwa sababu tunasikia kuna sauti nyingi na kuna wale wanasema labda hapana ni yeye mwenyewe kaimba, ilikuwaje wakati uko studio?
Hapana, hizi nyimbo nina mwenzangu ambaye tulishirikiana naye, sasa hivi yuko Marekani.
Yuko USA.
Yes. Anaitwa Shedrack Mwami.
Shedrack Mwami. Shedrack Mwami.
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 Ya, jina maarufu anaitwa Bizo.
Okay.
Ya.
Ni mtu ambaye mmeshirikiana naye.
Tulishirikiana naye kwenye nyimbo hizi.
Na labda albamu hii kwa kipindi kile ilichukua labda gharama ya bei gani?
Kwa kipindi kile niseme kwa sababu tulikuwa na mafuta yale ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Tulienda studio tukaongea na producer.
Producer?
Kuna kitu cha ajabu sana alichotuambia, kwa sababu sisi ni walimu wa kwaya.
Okay.
Na alivyotuona tu akasema, wenyewe walimu wangu, hebu tafuteni kiasi chochote tuanze kazi.
mje mnipe Kweli.
Nakumbuka kwa miaka hiyo ya 2006 tulilipa kama 150,000.
150,000. Ambapo kwa kipindi kile hata ukiangalia kwenye exchange ilikuwa ni la yes, ukiangalia hata kwenye dalamia ilikuwa inafika kwenye kiwango hicho.
Yes.
Sababu dalamia ilikuwa wana change kwa shilingi 80,000 kama sio 70,000. Yeah, kwa hiyo ilikuwa bado ina value, ilikuwa bado ina thamani.
Yes. Ilikuwa hela bado ilikuwa na thamani kubwa.
Lakini pia ilikuwa ni ngumu kuipata.
Ngumu sana.
Au nyewe mlifanya kazi gani?
Kumbuka kipindi hicho tulikuwa walimu wa kwaya.
Ehe.
So tulikuwa tunajibana tu kwa viela vidogo vidogo vile vya nauli, viposho.
Ndio. Ehe.
Tukajibana hivyo hivyo. Tukawa tunamlipa kidogo kidogo.
Okay.
Na kwa sababu alikuwa ni jamaa yetu, alikuwa anatufahamu, akasema nyie anzeni na kiasi chochote tu tufanye kazi.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mlipata kidogo mkaenda kuweka.
Yes, tulianza na 50,000 tukampelekea, tukaanza kazi.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Unakumbuka kipindi hicho ulikuwa tayari una mke na watoto?
Yeah, nilikuwa na familia tayari.
Ulikuwa na familia.
Yes.
Na hapo majukumu ndo alianza kubana. Labda uko unalipa, familia inakuhitaji.
Majukumu makubwa, lakini Mungu alitusaidia tukafanya hii kazi.
Lakini Mungu akakuwezesha ukafanya albamu. Albamu hii ilikuwa ni ya nyimbo ngapi?
Albamu hii ilikuwa ya nyimbo 8. Ni ya nyimbo 8.
Nyimbo 8.
Yes.
Kweli. Zote umeimba kwa lugha ya Kiswahili?
Kuna wimbo mmoja tumeimba kwa lugha ya Kibembe.
Lugha ya nyumbani.
Yes, lugha ya nyumbani.
Kweli. Naamini wakati ule mzee Nyange, nyimbo hizi zimesikilizwa sana na kabila lako.
Okay, ndio.
Na labda kuna chochote ambacho ulikuwa unapata kutoka kwa ndugu zako kuhusiana na nyimbo, maybe baraka au support yoyote, kusema ndugu Nyange bwana anafanya 1 2 3 kwa ajili ya kuendelea kukusaidia?
Kipindi hicho niwe mkweli.
Ndio.
Kipindi hicho faida ndogo ambayo tuliipata ni ile ya kuuza zile tape audio.
Okay. Kipindi kile ilikuwa ni zile za kuweka kwenye redio za kunanizunguka zile za kamba.
Yes, zile tape zile za kuzunguka zile. Ndugu zangu walinitia moyo kwamba kazi ni nzuri.
Ndio. Okay.
Na kwa kweli tumshukuru Mungu.
Kiukweli.
Kazi hii popote iliposikika watu walikubali sana sana.
Ndio. Na walikuwa wanabarikiwa vya kutosha.
Walimshukuru Mungu sana kwa kazi hii.
Yeah.
Yes.
Hadi sasa watu wanaendelea kubarikiwa. Sababu tunazisikia kwa mfano labda kwa huku kwetu, mtu akiwa na msiba unasikia hizo nyimbo zinapitishwa pale.
Ndio, ndio.
Na hata zikiwa zinapigwa, yani watu wanatamani ziwe zinajirudia.
Yes, yes. Ni kweli kabisa. Ya watu wanabarikiwa. Baraka ni zile zile.
Labda kuna watu walikuwa wanasema hamna bwana, kipindi kile Nyange alikuwa anapenda sana kuomba, au hiyo inahusisha nini?
Yeah.
Sababu wanasema mtumishi alioimba hizi nyimbo anapenda sana maombi, au kwenye maombi ndo hiyo nguvu bado inafanya kazi.
Kwa Mkristo yeyote nje ya maombi huwezi kufanikiwa.
Ndio. Kweli.
Hilo tuliweke wazi.
Kabisa.
Hizi huduma ukiwa mtu unayekimbia kuomba si rahisi sana kufanikiwa. Yeah.
Kuzifanya. Na kwa sasa unafikiria kufanya kitu gani kuhusiana na albamu hii?
Kwa sasa hivi ni tutakuwa na tamasha.
Ndio.
Tamasha, kusudi kubwa la tamasha ni kutafuta hela kwa ajili ya kufanya video.
Kwa hiyo unaandaa video.
Yeah. Yes.
I say.
Yeah. What?
Ya, ndugu mtazamaji, umesikia alichokisema ndugu Nyange. Na wewe pia unaweza ukawa ni supporter. Sababu hizi nyimbo zimekaa kwa muda mrefu. Mwaka 2006 mimi mwenyewe nilikuwa bado niko darasa la kwanza, yani darasa la kwanza sekondari, lakini yes.
Ndio. Kweli kweli.
Kwa hiyo ukiangalia muda umepita sana. Kama unaweza ukawa na cha kumsupport chochote tu, atatutangazia hapa tarehe za tamasha na itakuwa sehemu gani. Hebu endelea kutufuatilia. Ngoja niulize swali moja la kiuzushi kidogo. Tumesikia kuna vinanda vimepigwa humo. Wewe pia ulihusika kuweza kupiga gitaa au kinanda?
Yes, yes.
Kumbe wewe ni fundi wa hivyo vitu.
Ni kuna nyimbo nimepiga gitaa la solo, lakini nimepiga pia na kinanda.
Ndio. Kabisa.
Ya, ila rafiki yangu huyo ndio kidogo yeye upande wa solo yuko vizuri sana.
Alihusika sana. Okay.
Ya, amehusika karibia nyimbo zingine zote.
Ya, kwa sababu hizo solo tunazisikia zinavyojipanga kidogo zina mvuto fulani.
Yes, na gitaa la bass tulikuwa na kijana wetu mdogo wetu Jeremia.
Jeremy.
Yes.
Okay. Kipindi hicho mlimkuta kule
Ya, alitusaidia upande huo.
na akafanya kazi kama kawaida.
Kafanya kazi nzuri sana.
Aisee, kazi inabariki sana.
Yes.
Ukiendelea kuisikiliza ndugu mtazamaji, ni kazi ambayo tumeisikia sana. Na hata na wewe inawezekana unaisikiaga lakini unashindwa kuelewa nani amehusika kwenye hii kazi. Mwamba huyo hapa ambaye amekwenda kuhusika kufanya hizo kazi.
Yes.
Ni kazi za Mungu tu. Ni Mungu amembless na kazi zake bado zinaendelea. Lakini labda niweze kuuliza ndugu mtumishi, Vipi kuhusu kutoa kazi nyingine? Kwa sababu kuna watu wamekumiss. Yaani kuna watu wanatamani tuweze kusikia yani mtoko mwingine inakuwaje kwa namna hii ambavyo unaendelea
Yes. Hilo pia ni lengo la pili la tamasha hili.
la tamasha.
Ya, kuna nyimbo ambazo bado zipo studio.
Ndio?
Nataka sasa baada ya tamasha hili zitatoka.
Zitatoka.
Ya, wategemee ni nyimbo zilizojaa nguvu ya Mungu.
Kweli kabisa.
Yes. Nyimbo zenye mafuta ya Roho Mtakatifu.
Vipi zenye upako?
Yes, yes.
Bwana, da! Hizi nyimbo ni nyimbo ambazo kila leo ukizisikia, ukiwa hata kwenye changamoto, ukiwa kwenye nini, ukiwa unapiga baadhi ya hizi nyimbo, utasikia kuna nguvu fulani hivi inakuzunguka.
Yeah. Yeah. Yes.
Hata kwenye maombi utaingia moja kwa moja, kwa sababu hizi ni nyimbo ambazo walizifanya bado vijana, na walikuwa vijana ambao wanajielewa kidogo, sio kama vijana wa leo unaenda kuimba mambo mengi.
Yes, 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 yeah, yes, yes. Ah, hapana.
Au na wewe ulikuwa bado upo shule?
Ah, hapana.
Hapa ulikuwa tayari umemaliza?
Alikuwa tayari nimemaliza.
Ndio.
Ya, kwa sana. Najaribu namna ya kujitafuta pia.
Da!
Ya.
Bana, hii story nzuri sana. Ukiendelea kuisikiliza, hizi nyimbo zilikuwa kwenye zile kanda za kamba zile ambazo wengine wenu mnaoangalia hapo mkuziona.
Tepu zile, tepu audio.
Zile tape zile. Siku hizi mnatumia flash, mnatumia labda unaenda kudownload YouTube.
Yes. Yeah.
Lakini kuna zile kanda, yani ukiweka kwenye radio ile ya button zile ambazo wengine hapo hamjawahi kuziona. Hebu tuambie kitu kimoja basi uweze kutambulisha kwamba tamasha inafanyika lini na muda gani, na labda kuna wasanii ambao umewahusisha, tutatamani kuweza kujua wa hapa nyumbani. Je, kuna watu ambao umewahusisha kwa ajili ya kukusapoti kwenye kazi hii?
Yeah, tamasha ni wiki ijayo tarehe 4 mwezi wa 10.
Wiki ijayo tarehe 4 mwezi wa 10.
Yeah.
Okay, itakuwa ni Jumamosi kama sijakosea.
Ni Jumamosi, Jumamosi kwenye jengo la Pentecostal Holiness ACP.
Okay. SCP.
Yeah.
Okay.
Na kuna waimbaji nimewashirikisha.
Kama nani vile?
Tuna waimbaji kama dada yetu Ivete, tuna Achumbo.
Ivete Achumbo.
Yes.
Ah, jamaa na yeye yupo pale.
Ya, Achumbo yupo.
Atakuwepo.
Tuna mwalimu Ima Mpenda, tuna dogo fulani anaitwa Lawi.
Okay. Lawi Lava Boy.
Yes, tuna waimbaji ni wengi, waimbaji ni wengi wazuri.
Hey, I say, yeah.
Yes, tuna wapiga vyombo wanamuziki, tuna Nombi Solo, ya, tuna dogo Isabella, ya, tuna Nyarka anapiga drums, yes.
Wazuri. Yuko pale. Isabella. Huyo anapiga drums huyo. Okay. Sawa.
Ya, tuna nani Raymond, yes, ya, mpiga bezi, ya, anapiga bezi.
Raymond na yeye yupo. Okay.
Tuna vijana wazuri wazuri wengi waimbaji, wanamuziki wazuri tu.
Okay.
Yeah.
Da, bana, endelea kufuatilia JPS Online TV kwa pamoja tukupashe. Na huyu hapa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ni kongwe kabisa kati ya watu wote ambao wanaendelea kuimba nyimbo za Injili hapa kwetu. Hakuna ambaye tunaweza tukamlinganisha naye kwa, yani ana muda mrefu kwenye industry ya mziki.
Yes.
Hakuna ambaye anaweza akasimama akasema mimi nimeanza mziki mwaka 2006 bwana, hayupo kwa mazingira ya hapa kwetu mjini. Lakini nikuombe tu kitu kimoja, amesema kwamba tamasha lake linakwenda kufanyika tarehe 4 mwezi wa 10, ina maana majira ya saa 7, na itakuwa ni pale tu kwenye eneo la kanisa la ACP.
Ya, majira ya saa 7 mchana. Yes.
Nyote mnakaribishwa. Watakuwepo waimbaji wengi sana ambao watahusika na kutoa hizo support kwenye tamasha yake. Swali la mwisho wakati tunaenda kufunga kipindi chetu,
Yes. Lakini pia wapo wale wale All Stars watahusika na praise and worship, yeah.
All Stars. Nyarugusu All Stars watahusika na Praise and Worship.
Praise and worship.
I say hiyo tamasha sio ya kukosa.
Yeah.
Yaani ukiangalia kwa namna ambavyo inaenda
Na kwaya mbalimbali zipo pia.
kweli.
Ipo Holiness Choir, ipo Injili Choir, ya, zipo bendi binafsi zipo zitakuwepo.
Holiness Choir itakuwepo, Injili watakuwepo pia.
Yes.
Yeah. Mtumishi wa Mungu, labda uweze kutumalizia na swali moja ambalo utatusaidia. Kwa namna ambavyo mlikuwa mnafanya kazi hapo nyuma ukilinganisha na sasa kwenye waimbaji wa nyimbo za Injili, je, kuna utofauti au hawa wameboresha sana zaidi yenu, au unaonaje wewe kuhusiana na waimbaji wetu wa hapa kwetu?
Yes. Labda niseme hivi. Labda niseme hivi.
Ndio.
Unajua sasa hivi mziki unaenda na wakati.
Ndio.
Japo kwenye eneo la gospel, eneo la gospel Tunaweza tukasema hivyo tu kwamba vijana sasa hivi kuna vitu wanavitamani kuvisikia.
Yeah. Ndio.
Ya, na bahati mbaya sana wanaiga.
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 Hapo washaanza kuanguka kwanza.
Yes, wanaiga. Akisikia amapiano anataka aimbe na yeye, akishasikia sijui nani kaimba hivi, na yeye anataka aimbe kama.
Amapiano. Na yeye anataka kopi vile vile.
Sasa hiyo sisi hatukuwa na hiyo.
Kabisa. Ya, kwa sababu ukisikia miondoko yenu ilikuwa kidogo iko unique.
Yes.
Yaani imekaa kabisa, yani kibinafsi fulani.
Tulikuwa tunaimba mziki ambao kila lika wanaweza kusikiliza.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Sasa huu anaoimba sasa hivi ni kwamba ni mziki wa lika fulani.
Ambapo kuna wakati utapotea tu.
Yes, kwamba kuna umri fulani hawawezi kuwasikiliza.
Kweli?
Sasa kidogo ndio shida tunayoiona kwamba aina hii ya mziki, uimbaji huu kwamba kuna lika fulani tu ambao vijana vijana watu wa lugha nyingine tu japo haitumii watoto wa 2000 hawa wanatamani kusikia sikia.
Okay. Yes. Watoto 2000 hawa.
Sasa sisi wengine wa huko kidogo tunaona yes.
Unasikia jamani, huo ni wimbo ni kitu gani? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho wamekiona. Vipi muonekano wa waimbaji wa leo? Kwa sababu ukilinganisha na mlivyokuwa mnasimama, kuna muonekano fulani tulikuwa tunawaona nao. Ukilinganisha na muonekano wa leo inakuwaje?
Ya, nafikiri shida ni hiyo hiyo, mtindo. Ni mambo ya kuiga ya ndio shida.
Yes.
Hii balaa tulilokutana nalo upande huu wa gospel, tunatamani sana upande wa pili.
Okay.
Ya kwamba unatamani muonekano wako
Na wa Diamond huo sasa.
na wa Diamond uwe sawa sawa. Sasa hiyo ngumu kidogo. Hiyo ngumu kidogo.
Kweli.
Kwa nini wale wasige kwako?
Ndio.
Kwa nini utamani ule? Kwa nini utamani upande mwingine? Kwa nini wale wa upande mwingine wasikutamani wewe?
Wasitamani. Okay. Kwa hiyo hivyo vitu nyie mnasemaje labda wakongwe mlotangulia?
Mimi niseme anguko liko hapo. Na sitaki sana kuingia huko kwa sababu nilichokisema kwamba sasa hivi vijana wanaenda na wakati.
Ndio. Yep.
Na dunia ilivyo sasa hivi huwezi kukimbia ile. Lakini pawepo na utofauti sasa.
Sawa.
Kwamba gospel na huu mziki mwingine basi tutofautiane hata kwa mavazi basi, hata muonekano.
Ndio.
Sio upande ule dread na wewe unasuka hivyo hivyo.
Dreads.
Sasa tofauti uko wapi?
Unajua kuna wale vijana wanasema kwani nikivaa hivi ni dhambi? Yaani wao wanalinganisha kila wanachokifanya na dhambi.
Muonekano lazima tutofautiane.
Ni kweli. Yeah.
Tutofautiane tu. Watu wajue tu kwamba huyu ni
Ni wa hivi
wa kanisani, huyu sio wa kanisani.
kanisani. Ebane ndugu watazamaji, kuna wale waimbaji wetu wa nyimbo za Injili. Huyu hapa ni mkongwe na akiwa anasema kitu basi ujue kina mashiko, kina mantiki.
Yeah.
Vijana wengi sana wanasimama mbele zetu wanatuimbia, lakini tunashindwa kuwatofautisha, yani kuweza kujua huyu labda ni anahusika na masuala ya Bongo Flava na huyu hapa labda ni gospel.
Yes.
Hivyo vitu jaribuni kuwa na utofauti.
Ndio.
Wakati kaka zetu wanaimba, akisimama mbele lazima, hata sio tu kusimama kanisani, hata ukikutana naye mtaani utasema kabisa huyu sio mwimbaji wa hizo nyimbo zingine.
Yes, yes.
Lazima utaona kabisa kuna kautofauti kanapita hapo katikati, hata namna ya kuongea, umeona eh?
Hata namna ya kuongea. Yes, lazima tutofautiane kabisa.
Lakini sio waimbaji wa leo. Unawashauri nini labda kwa kumaliza?
Amini washauri kitu kimoja.
Ndio.
Neno la Mungu linasema Mungu hupinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema.
Ndio. Neema, yeah.
Yes, fike mahali unapofanya kazi ya Mungu, unyenyekevu ndio alama ya utumishi.
Ndio. Ya utumishi.
Nje ya unyenyekevu tafuta kitu kingine, kafanye kitu kingine.
Kweli. Yes.
Yes. Na maana upande huu haupo kabisa. Nje ya unyenyekevu huku kwenye gospel haupo.
Haupo.
Kwenye utumishi wa kumtumikia Mungu haupo.
Haupo.
Yes.
Yaani watu tunafanya tu kwa sababu nishapewa sauti na mimi niende kuimba.
Na sasa hivi wengi maslahi, wanahangaika na maslahi.
Ukilinganisha labda na kipindi chenu vitu kama hivyo vilikuwa havipo.
Tulikuwa tunamtumikia Mungu.
Mungu ya.
Hatuangalii sana upande huo.
Kweli kweli.
Hiyo ikija basi unamshukuru Mungu.
Kweli kabisa.
Sio kwamba unalenga hapo.
Yes.
Bana, mtumishi wa Mungu katupa maneno mazuri.
Yeah.
Na YouTube utampata. Ukiendelea ku search kule YouTube utampata. Lakini usikose kusubscribe channel zake, lakini pia na JPS Online TV usikose kusubscribe, uwe wa kwanza kuweza kupata update zote ambazo tunakwenda kuzitoa hapa ndani ya mjengo wetu. Tulikuwa na mtumishi huyu hapa, ametukaribisha kwenye sherehe yake ambayo anakwenda kuifanya tarehe 4 mwezi wa 10. Sio ya kukosa. Labda neno la mwisho kwake na aweze kuwakaribisha. Karibu.
Yeah, watu wa Mungu niwakaribishe. Niwakaribishe, tutakuwa na tamasha la baraka tarehe 4 mwezi wa 10 majira ya saa 7 mchana. Niombe tu kwamba kama ni mtu wa Mungu unayependa maendeleo, unayependa kusapoti kazi ya Mungu, ni kuombe tu kwamba tarehe 4 ufike kwenye tamasha. Tamasha letu lina ujumbe unaosema moyo wa shukurani. Karibu wote tumshukuru Mungu. Pia unaweza ukanisapoti. Unaweza ukanisapoti. Malengo yangu ni kutoa video na kutoa nyimbo mpya ambazo pia zipo studio. Baadhi ya nyimbo zipo studio lakini zinahitaji marekebisho madogo na upate kuzisikiliza. Niombe sana, karibu, karibu na Mungu atakubariki. Amen.
Amen. Bana, ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Ulikuwa nami ni Zubi tu. Pale nyuma kamera ni Kevi Soweto. Kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.